Ngazi mwana wane.
Naamini uko vizuri na karibu sana kwenye kipindi cha Zina Nyamvulio. Anayesikika hapo ni Gude Gude, ndo track ambayo tuko nalo hii leo.
Idujile tulila kele ngazi mwana wane.
Etemo Etemo ndo jina langu, naamini uko poa na uko kwenye harakati za maisha kwa ujumla. Asante kwa time yako na asante kwa kuwa na sisi vitupo hewani hivi sasa.
Idujile tulila kele ngazi mwana wane.
Anaitwa Michael, anapatikana pande za Ulyankulu, barabara ya 13 kwenye kambi la wakimbizi. Anasema anaendelea kutusikiliza.
Idujile tulila kele ngazi mwana wane.
Vales Dionizi Misungwi, Mwanza, naamini uko karibu na redio yako hivi sasa.
Idujile tulila kele ngazi mwana wane.
Msalala tunasikika vizuri, anayetujuza ni Joseph Rutende, yeye yuko Msalala, anasema anatupata vizuri kwa uzuri wa kupendeza sana. Joseph Rutende yuko Msalala huyu.
Idujile tulila kele ngazi mwana wane.
Masubi Gibu anasema anaendelea kutufuatilia, hajasema yuko wapi. Masibu Gibu huyu.
Iyo nalole tindela mangoma gogomisha lelo lyatulagwa lya nkwelema.
Ewana, share na sisi chochote kwenye nambari zetu za simu 07571770. Zungumza sisi chochote, pia unaweza kudondosha komenti yako hapa chini na sisi tutaifuatilia. Etemo Etemo ndio jina langu, bila kupoteza time twende na hii ngoma ya Gude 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 Gude, twende nayo.
Mbasha Studio.
Yene tanaga Gude Gude tajiri ya maruho pesa sina wenyewe.
Anasema niite Gude Gude, ukipenda niite tajiri wa shida, tajiri wa matatizo, tajiri wa changamoto. Pesa huwa anazisikia tu kwa watu, maana wako nazo wenye nazo. Hilo ndo jina lake kwenye AK yake. Tuendelee kumsikiliza.
Lelo ndiyomba na bakwilima. Unene hu dada umlimbwele.
Gude Gude anasema leo ninazungumza na wakulima na leo nimesimama kama baba wa wakulima kwenye huu wimbo. Amesimama kama baba mzazi wa huyu binti ambaye alikuwa ameolewa na huyu mkulima. Unapokuwa unasikia neno dada, dada ni baba kwa Kisukuma, sio dada kama dada yangu ambapo wewe unafahamu. Dada kwa Kisukuma ni baba. Baba anaitwa dada kwa Kisukuma. Kwa hiyo Gude Gude anasema kwenye hii nyimbo amesimama kama baba mzazi wa huyu binti ambaye alikuwa ameolewa na huyu mkulima, na anasema sasa anakwenda kuzungumza na wakulima. Twende tukamsikilize Gude Gude anazungumza nini na wakulima hii leo.
Ung'wana Eliza nu nkwilima wane baduma ukwiyelelwa.
Gude Gude anasema mtoto wake Eliza pamoja na mkulima wameshindwa kabisa kuelewana.
Ne kurukuru gwiza akaya atakalekaga ung'wana wane.
Nenda rudi haiishi kwa mwanangu, anakwenda anarudi, anakwenda anarudi. Unavyosikia kirikiri kurukuru hii ni nenda rudi. Anasema Gude Gude haiishi hapa nyumbani, huyu mtoto wangu hatulii kabisa kwa mme wake, sijui tatizo ni nini. Analalamika baba yake na binti ambaye ni Gude Gude.
Nali nalalile hang'wane na gitulu ng'wana wane wiza.
Gude Gude anasema nilikuwa nimelala nyumbani kwangu nikastukia mtoto wangu amerudi.
Yalemende kajikojiko na gaduma nakomona chiza.
Gude Gude anasema ilikuwa ni jioni kagizagiza, sikumfahamu vizuri kiukweli kwa sababu ya uzee na macho hivi hayaoni mbali. Sikuweza kumfahamu kiukweli, ila nilihisi kama ni mwanangu. Ilikuwa ni jioni jioni, kagizagiza. Unavyokuwa unasikia kajikujiko ni kagizagiza. Tuendelee kumsikiliza baba huyu.
Kamujungikolo hegete nani ng'wenuyo wiza.
Gude Gude anasema ilibidi amuulize mke wake kwamba huyu ni nani ambaye amekuja, ni nani huyu ambaye amefika sasa hivi, ni nani?
Agayomba nke wane uyo washika ng'wenuyu Eliza.
Gude Gude baada ya kumuuliza mke wake kwamba huyu ni nani ambaye amefika hivi sasa, mke wake na Gude akamwambia huyu aliyefika hivi sasa ni Eliza. Gude akamuuliza mke wake.
Wizela kake hangene yo bujiko mujage chiza. Iti kawaida
Akamwambia mke wake, muulize ameijia nini usiku huu, maana sio kawaida kwa mtoto kwenda nyumbani kwao kusalimia usiku namna hii. Hii siyo kawaida kabisa. Muulize vizuri mke wangu, hii siyo kawaida kabisa, ninakwambia.
Tukuzalilika, keone mujage chiza.
GudeGude bado anazungumza na mke wake ambaye ni mama mzazi wa Elizabeti, anamwambia zungumza naye vizuri, tutazalilika mke wangu, ninakwambia. Sema vizuri na mtoto wetu huyu, aseme shida ni nini.
Hamo bitulaga, ukwikala lazima tutebe. Tukuzalilika, keone mujage chiza.
GudeGude bado anamsihi mke wake kwamba amuulize vizuri binti yake huyu, amuulize vyema kwa utulivu, labda wamegombana, aseme ili wazazi wakae naye huku wanajua kwamba binti yao amegombana na mme wake.
Uguntiani, habana moye kubeja, kimba batogwe buyeti, kubutongi tulasugwa na nani?
GudeGude anamwambia mke wake kwamba watoto wangu wakishindwa kutulia kwenye miji zao hivi sasa, na sisi tunazeeka, kule mbele tutafugwa na nani wakiwa wazurulaji?
Leka tulale, tondokile bukwela, tumwitane no Nkwilima, tunde bungu binani.
GudeGude anasema huu ni usiku, acha tulale, kesho kukipambazuka tumuite Nkwilima aje ili tuje tuwahoji kwa pamoja, mwisho wa siku tuweze kujua nani amemkosea mwingine. Anazungumza babake na binti ambaye ni GudeGude. Tuendelee kumsikiliza.
Ahena hanke one ili tutende haki. Ung'weno eke wizaga ni alalage. Bukwela tubategeleka matatizo gabo. Yayo kubukeji ipande limo. Tuninde kwanza shiku Nkwilima one.